Tupo na mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu ambaye tunazungumza naye mambo mbalimbali, lakini kikubwa tunaiangazia wilaya ya Tanganyika katika miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika, ama tuseme miaka 61 ya uhuru wa Tanzania.
Mm.
Maana baada ya kuungana tunahitaja kama Tanzania. Sasa tumezungumza kwa ufupi mambo mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara, lakini mambo ambayo tayari elimu, lakini na mambo mengine ambayo yako Tanganyika. Kwa mfano sasa hivi tunavyoizungumzia Tanganyika, huwezi kuacha kuzungumzia bandari ya Karema. Sasa pengine tuangazie pia upande wa afya. Tunakumbuka miongoni mwa maeneo ambayo kwa hapa mkoa wa Katavi yalikuwa yanasumbua sana kwenye masuala, sekta ambayo ilikuwa inasumbua ni sekta ya afya. Manake wananchi walikuwa hali ikiwa tete, ikishindikana ni lazima aje Mpanda hospitali ile ya hospitali teule ya rufaa, mpaka afike huku unakuta mtu yupo kwenye hali mbaya.
Mm.
Tufahamu sasa kwa sasa hivi kwenye sekta ya afya katika miaka hii 61 Tanganyika tunajivunia nini?
Nikushukuru mtangazaji. Tuseme unapozungumza afya ndo unazungumza uhai wa mwananchi na wa mwanadamu.
Mm.
Tunatazama kwenye kumbukumbu zetu zinatuambia huenda mwaka 61 Tanganyika kulikuwa na eneo moja tu ambayo inatoa huduma za afya pale Karema.
Mm.
Lakini tunapozungumza leo tunavyo vituo 30 vinavyotoa huduma za afya, ikiwemo hospitali ya wilaya ya Tanganyika inatoa huduma, na leo ukifika pale akina mama wanapata huduma, wajawazito wanajifungua vizuri, upasuaji kwa ajili ya huduma za kujifungua pia kama mtu ana changamoto unafanyika pale, jambo ambalo mwaka 1961 halikuwepo.
Mm.
Mm.
Na kwa msingi huo yawezekana na jiografia ilikuwa yawezekana vifo vilikuwa vinapatikana kwa sababu kama huduma hazipo ilikuwa ni shida. Tunazungumza Tanganyika ambayo leo ina zahanati zipatazo 24 zinazofanya kazi, na tunazungumza Tanganyika ambayo ina zahanati takriban 6 ziko kwenye hatua mbalimbali za umaliziaji. Na hapa nitarudi hizi zahanati ambazo ziko kwenye hatua hizo nzuri, kwa sababu zahanati hizi baadhi yake zinajengwa kwa fedha za hewa ukaa.
Mm.
Mm.
Tazungumza nini hewa ukaa ni nini na hii ni muujiza gani huo?
Mm.
Lakini tunazungumza Tanganyika ambayo ina vituo vya afya. Vituo vya afya kwa maana ya kwamba yako maeneo ambayo kila kata inatakiwa na kituo cha afya.
Naam.
Tunazo kata 16 na kazi bado inafanyika. Tuna ujenzi wa vituo vya afya mbalimbali. Ukienda pale Sibwesa, mapato ya ndani, mkurugenzi anapiga mzigo na kazi inaendelea.
Mm.
Ukienda pale Bulamata, Mheshimiwa Rais ametoa fedha za tozo. Sisi mtu anapozungumza tozo tunaiheshimu sana, kwa sababu wananchi wa Bulamata ukiwaambia tozo, ile tozo watu wako wanapiga kelele, wa Bulamata watakuelewa kwamba tozo imewapa faida sababu amewekewa milioni 500. Tunazungumza miaka 61 huru na Bulamata yenye kituo cha afya cha kisasa. Alafu tunazungumza miaka 61 huru, tunapozungumza pale Mishamo kilishakamilika na kazi inaendelea. Tunapozungumza miaka 61 uhuru kwenye swala la afya pale Kasekese utakutana na kituo cha afya bora kabisa kimeshaanza kufanya kazi, fedha mapato ya ndani. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia aliweka pale mzigo wa milioni 400. Miaka 61 uhuru ina package kubwa sisi kwenye maeneo na sekta ya afya. Tunacho kituo cha afya pale mapato ya hewa ukaa pale Katuma, kazi inaendelea, ujenzi unaendelea, kazi imeshaanza. Tunacho kituo cha afya pale Mnyagara, Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameweka mzigo pale, huduma tumeshaanza kutoa na ujenzi huko unaendelea. Pale Mrema napo kuna mzigo huko pale, kazi inaendelea. Tunatazama miaka 61 huru kwenye upande wa afya, kuongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya utoke kwenye 1 kwenda kwenye 30, unapata kwamba ni ongezeko la asilimia ngapi? 1 hadi 30 ni kama vile mara 30 hivi.
Mm.
Mm.
Ya ongezeko la mara 30 kama ni asilimia, sasa unaweza kuitafuta. Tunasema kwenye ground, kwenye ardhi, uso wa dunia hapa, kwenye kipande cha Tanganyika, kwenye sekta ya afya kuna mambo ambayo yameongezeka. Lakini Pia kuna ile mobile clinic ambayo inakuwa inawafuata wananchi katika maeneo yaliyoko karibu. Na ya huduma mkoba, yes, huduma mkoba.
Huduma mkoba.
Asante sana kwa hicho Kiswahili kizuri, kimekaa vizuri. Yaani huduma inawafuata wananchi.
Mm.
Wananchi wanakuwa pale, gari linakwenda, wataalamu wanakwenda, wanafanya zile huduma, ama basi mambo yanakuwa mazuri, sababu kuna wakati mvua zikinyesha maeneo mengine unakuta njia Tanganyika inapata mvua nyingi. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati inaweza ikatokea dharura ya karavati kukatika, na hivyo mnahitaji kuwafikishia na huduma. Pakia mzigo kwenye pikipiki, ziko nyingi tu pale za serikali, Mheshimiwa Rais ametoa kwenye upande. Tunafanya yote hayo ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapoizungumza miaka 61 ya uhuru ndani ya wilaya ya Tanganyika waone kwamba wako karibu na huduma za kijamii kama hizo za afya na mambo mengine. Kwa hiyo pale Ikora tunajenga hospitali ya wilaya, tutakuwa na hospitali mbili za wilaya, na unajua pale Ikora ni sana bandari ya Karema.
Mm. Mm.
Tunatazama na kuona kwamba
Hiyo ni katika hivyo vituo ambavyo umesema 6 au hivyo 6 ni tofauti
hiyo
Hiyo ni hospitali ya wilaya.
na
ni hospitali ya wilaya ya pili.
Mm.
Ya wilaya moja iko pale Majalila, hospitali ya kiwango cha hospitali ya wilaya nyingine tunajenga pale Ikora kwa mapato ya ndani.
Mm.
Mm.
Ni miaka 61 ya uhuru ambayo inatupa viashiria kwamba swala la maendeleo na katika utoaji wa huduma za afya likoje leo ukilinganisha na mwaka 1961. Kwa wananchi waliokuwepo Karema, wananchi waliokuwepo maeneo ya Mishamo, sio kwamba wananchi hawakuwepo, walikuwepo. Walikuwa wanafanya nini kitu kingine, sasa hivi wanafanya nini kitu kingine, lakini huduma tunazozungumza kwamba kama viashiria vya maendeleo katika sekta ya afya, hivi ndivyo tunakuja kuvizungumza leo na wananchi wajue kwamba kweli kazi kubwa imefanyika.
Mmekizi maeneo yote ambayo yana changamoto ya uhitaji wa vituo vya afya.
Eneo la Karema ni eneo la kimkakati kiuchumi, ni eneo la kimkakati katika maisha ya kijamii.
Mm.
Utazame kwamba hapo Mheshimiwa Rais, serikali imejenga bandari. Bandari ile ni kubwa ambayo itahudumia wananchi wa Tanzania, wananchi wa DRC, wananchi wa Burundi na maeneo mengine ambayo yanapakana na ziwa Tanganyika kwenye ukanda wetu. Na kama huo ndo msingi, wanawake tunategemea kupata watu mbalimbali. Kwa hiyo msongamano wa watu pale kadri unavyokwenda, kwa hiyo sisi tumeanza kuchukua hatua kwamba eneo hilo kutoka pale Karema kuja hospitali ya wilaya pale ilipo ni takriban kilomita 110, 120. Sasa unataka kulifanya eneo lile liwe eneo ambalo lina huduma zote za afya, huduma za benki, huduma. Kwa hiyo tunakuja kusema kwamba kuwa na eneo lile na hospitali ya wilaya ni si dhambi. Si dhambi. Maana yake ni kupeleka huduma. Tuliona tukijenga kituo, tujenge zahanati Ikora, tukasema no, huu ni mji ambao umeingia kwenye mipango, mji ambao mji wa Karema, mji wa Ikora vitaungana, Kapara Msenga vitaungana kwa sababu ya uwekezaji ambao wananchi watafanya, serikali imeshakwisha kufanya, wadau wa maendeleo watafanya, na watu tayari wameshaanza kuona, tumeshaanza kuyapima maeneo hayo. Kwa hiyo lazima twende kisasa zaidi. Ukiwa Dar es Salaam, kijiografia eneo mkoa wa Dar es Salaam ni mdogo kuliko wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo utaona kwamba kuna hospitali ya taifa ya Muhimbili, kuna hospitali ya Mloganzila, kuna hospitali si ya Temeke, kuna hospitali si ya Ilala, ile ya Amana, na vinginevyo. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kutazama kwamba tunavyoendelea wananchi, idadi ya watu itaongezeka, huduma zitahitajika. Kwa hiyo hatuwezi kusubiri mpaka tuje tukutwe na wakati. Kwa hiyo tunakwenda na kutazama kwamba hali itakuwaje hapo baadaye.
Sawa, miaka 61 na takwimu umetupa hapa idadi ya vituo vya afya, zahanati. Tuitazame sasa idadi ya kata na mahitaji. Mkiangalia kwa asilimia, ni asilimia ngapi ambazo hadi sasa hivi mnasema kwamba mmeweza kufikisha huduma kwa wananchi katika sekta hii ya afya?
Tunakwenda kwa kutazama sekta ya afya ni pana. Kwa mfano nitolee mfano wa huduma za chanjo. Tarehe 1 tumeanza chanjo ya polio. Hiyo ni huduma ya afya ambayo inawafikia wananchi wote, watoto wote.
Mm.
Na Tanganyika tunategemea kuwafikia watoto 74,000. Sasa ni kwa namna gani wafikia wote? Tuwafikia wote. Tumefanya sisi tunafika sehemu tunasema kwamba kumfikia mwananchi ndilo jukumu la serikali. Kumsogezea huduma ni jukumu. Sasa tunaweza kukuta kwamba tuna kituo. Kwa hiyo tuseme kwa maana ya kutoa huduma za afya tunaifikia Tanganyika kwa 100%. Kwa nini?
Hakuna mwananchi ambaye anataka kupata huduma alafu anashindwa kuipata. Inabaki ni umbali ambao tunaweza tunaupunguza mwaka hadi mwaka, lakini kwa maana kuwafikia wananchi yote ni kwa 100% tunawafikia. Vipo viashiria, tumefanya sensa ya watu na makazi, tumewafikia wote. Tumefanya swala la postcode, tumewafikia wote. Tunafanya huduma ya chanjo, tulikuwa tumefanya hii polio, tumewafikia wote. Hiyo ni afya. Lakini tunawafikia sasa wananchi na watoto hata wakiwa shuleni. Kwa hiyo kwa ujumla kila mwananchi wa Tanganyika kwenye huduma za afya anafikiwa na anafikia. Kinachobaki ni kupunguza umbali. Kupunguza umbali.
Sawa. Tunafahamu miongoni mwa kitu kikubwa ambacho Tanganyika inajivunia kwa sasa ni biashara ya hewa ukaa. Sasa tukiwa tumejikita kwenye swala la afya, biashara hii ya hewa ukaa ina mchango gani kwenye sekta ya afya kwa wilaya ya Tanganyika?
Nashukuru sana, na nilisema kwamba nilidokeza kidogo kwamba kuna miradi inaendelea hewa ukaa, nilisema hapa nitakuja.
Mm.
Na nakushukuru kwa swali lako kwa sababu tunapozungumza hewa ukaa kuna watu wengine hawawezi kuelewa tunazungumza nini. Tunazungumza hewa gani hiyo?
Mm.
Tunazungumza hewa chafu, labda kuna kitu kimeoza pale na nini, lakini tunasema miti yote
Mm. Mm.
inanyonya hewa ukaa. Tuseme kwa mfano gari limewashwa, limeunguruma, limetoa moshi, limetoa hewa ukaa, ama kiwanda kinafanya kazi kinatoa hewa ukaa, carbon dioxide, wengine wanaweza kusema hewa ya carbon, tunasema carbon dioxide, basi hewa ukaa hiyo.
Mm.
Na kwa sababu kazi ya miti ni kuinyonya ile miti, ile hewa, kuifyonza, kuipokea. Na inapokuwa imeipokea inakuwa imeipunguza kwenye anga. Ikiipunguza kwenye anga inachangia sasa lile anga ambalo tunaita ozone layer kutokuharibika. Na kama haliwezi kuharibika, haliwezi kuvurugwa, manake joto linakuwa haliwezi kuongezeka sana. Na kama joto haliwezi kuongezeka sana, basi tunasema ile kuongezeka kwa joto duniani kunapunguzwa na uwepo wa misitu. Uwepo wa misitu. Sasa mikataba ya kimataifa, Mheshimiwa Rais amesaini mikataba ya kimataifa katika kuhakikisha kwamba tunapunguza ile kuongezea kwa joto duniani. Global warming tunapunguza hiyo, lakini pia tunajaribu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhifadhi misitu. Sasa katika msingi huo yako mataifa ambayo yameendelea duniani ambayo uzalishaji wa hewa ukaa ni mkubwa, na kwa hiyo wanakuwa wanajaribu sasa kutoa fidia kwa madhara ambayo yanasababishwa na kuwepo kwa hewa ukaa ambayo inatokana na shughuli za kibinadamu ambazo sehemu kubwa ni viwanda. Na kwa msingi huo sisi wakati tunapata uhuru hatukuwa tuna hiyo biashara, lakini miaka hivi karibuni Tanganyika imeingia kwenye hiyo mikataba.
Mm.
Sasa unapokuja unazungumza miaka 61 ya uhuru kwa Tanganyika, unaizungumza ni miaka ambayo kuongezeka kwa watu wanaopata elimu, kuongezeka kwa miundombinu kunaifanya Tanganyika ifikike na watu ambao wanaweza kufanya biashara na kufika na kufanya kwamba wanapita kuona kweli kweli misitu ipo, ndiyo ipo. Nini kimewapelekea? Miundombinu ya barabara. Nini kimewapelekea? Hali ya usalama kuwa tulivu. Kwa hiyo tunaingia kwenye ukaa kama sehemu mojawapo ambayo inawafanya Watanzania na wananchi waelewe umuhimu wa kuhifadhi mazingira, ambao mwisho wakati wanakuja kupata ile fidia sasa, kupata fedha kwenye hiyo biashara tu, tuite biashara ya ukaa ama tuite fidia ambayo makampuni makubwa yenye kuzalisha ukaa nyingi basi yanakuwa yanatoa fidia, sisi tunakuja kupata kwa sababu tumeingia kwenye mikataba hiyo. Sasa eneo hilo linapelekea vijiji 8 ndani ya wilaya ambavyo tayari biashara ile imekwisha kuiva vianze kupokea mapato hayo.
Mm.
Sasa kila kijiji kina uongozi wake, kina mwenyekiti wa kijiji, kina mtendaji, kina serikali ya kijiji, kina kamati, vinaunda kamati ambayo itaenda kupendekeza kwamba wakipata fedha hizi wazitumieje. Kwa hiyo biashara hii ya ukaa kwa kuhifadhi misitu inabakiza swali kwa wananchi, watumieje hela, sio wapateje hela.
Kwa sababu tayari wanaanza kupata fedha, wameshapata fedha.
Mm.
Na mwezi wa saba pale Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango alikuja kwenye ziara Tanganyika na akashiriki kugawa hundi ya bilioni 2.3, na katika hizo fedha takribani 90% imeenda kwenye vile vijiji. Sasa unakuta kijiji kimepata milioni 216 wanazipangia. Sasa katika kuzipangia wanapangia kujiletea maendeleo. Kwa unaona kwamba misitu inaweza kuharakisha kuleta miundombinu kwenye maeneo hayo. Nitakupa mfano, ukienda pale Mpembe, kijiji cha Mpembe kina maeneo kama mawili ambako wanatekeleza miradi. Mpembe pale shule ya msingi, utakwenda Mpembe kwa maana Kabatini shule ya msingi, utakwenda Mpembe pale zahanati, utakwenda Mpembe pale ofisi yao. Kwa hiyo wana zahanati kubwa ambayo ni ya kisasa, inakidhi mahitaji ya zahanati, kwa maana kwamba kutakuwa na sehemu ya OPD, kutakuwa na sehemu ya mama na mtoto ambayo inakaribia kukamilika kutokana na fedha ya mradi wa hewa ukaa. Lakini dhana yake kubwa ni uhifadhi wa mazingira. Kwa tunapozungumza miaka 61 uhuru, manake Tanganyika tumejaribu kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji, ikiwemo uhifadhi wa mazingira ambayo yanachangia pia kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji. Dunia ya leo inahitaji utunzaji wa vyanzo vya maji ili tuweze kuwa na uhakika kupata maji, kama tuweze kuwa na uhakika wa kuhifadhi hifadhi yetu kama hifadhi ya taifa ya Katavi ambayo inapata maji yake kutoka mto Katuma ambao uko kwenye maeneo ambayo sasa yamehifadhiwa kupitia pia miradi hii ya hewa ukaa.
Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba tuna zahanati ngapi ambazo zimejengwa ama ziko zinaendelea kujengwa kupitia mradi wa hewa ukaa?
Tukianza, nianze na Kagunga, kuna zahanati yenye viwango iko katika hatua za umaliziaji. Watu wa Kagunga kama wananisikia watakuwa wanafahamu ile kata ya Kasekese.
Mm.
Tukienda pale Kapanga tutakuta kuna zahanati yenye viwango sawa kama hiyo ya, yani kama hiyo ya Kagunga, napo iko kwa hatua za umaliziaji.
Mm.
Tukienda pale Mpembe kuna zahanati iko inatengenezwa pale kwa sababu kutuona fedha ya ukaa. Tukienda pale Katuma tuna mradi wa madarasa, lakini tuna mradi wa ukarabati wa nyumba za watumishi umeshakamilika. Tuna mradi wa vyoo, lakini pia tuna mradi wa kituo cha afya. Kazi hiyo nayo inaendelea. Boma hatua ya kwanza limekwisha kukamilika kwenye jengo la OPD. Tukienda pale Arugones kuna zahanati na kuna nyumba tunaita nyumba tatu katika jengo moja, 3 in 1, ambayo nayo iko kwenye hatua ya umaliziaji. Tunategemea kufika katikati ya mwezi wa 12 watumishi wanaweza kuhamia. Zahanati iko inakwenda vizuri. Tuna maabara pale zinajengwa kwa kutokana na hewa miradi ya kukaa, madarasa yamejengwa. Lakini ukienda Mwese Sekondari kuna jengo kubwa la utawala pale shuleni limejengwa, mradi ya fedha ya ukaa. Ukienda Katente kule kuna nyumba za mtumishi kwenye zahanati pale inajengwa. Kwa hiyo hiyo ni miradi michache ambayo naweza kuitaja hapa kama kuonyesha kwamba kuna kazi ambayo inafanyika katika tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, 61 ya uhuru wa Tanganyika.
61.
Tunaona kuna vitu ambavyo vipo vimefanyika kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu. Hata wananchi wa Mpanda, serikali ni moja. Bila shaka viongozi wa Mpanda watakuwa wameshasikia kwamba kulima mjini na nini, lakini mimi ninavyofahamu mjini au manispaa huwa hatulimi.
Mm. Mm.
Humo tunapokea mazao, tunafanya biashara ama tunatoka kwenda.
Biashara ya.
Nafikiri niwakaribishe wananchi wa manispaa ya Mpanda ambao wanataka kulima wakaribie Tanganyika ambako sisi sio manispaa, na hivyo tuna utaratibu wa kulima kwenye maeneo ambayo yamebainishwa kwa ajili ya kilimo.
Wakaribie Tanganyika.
Manispaa huwa nadhani hawana maeneo ambayo yamebainishwa kwa ajili ya kilimo, nadhani kwa ajili ya biashara.
Ila kwa ajili ya biashara.
Kwa hiyo nafikiri viongozi wa Mpanda watakuwa wameshachukua, wataendelea kutoa elimu, lakini kwa fursa hii tumkaribishe msikilizaji wetu, na nimefurahi.
Mm.
Karibu Tanganyika, tunayo maeneo kwa ajili ya kilimo, tunayo maeneo kwa ajili ya kuwekeza. Na nikienda kwenye eneo moja la pale Igagala, of course Igagala pia tuna ujenzi wa zahanati inayoendelea. Igagala tuna ujenzi wa zahanati zinazoendelea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipeleka milioni 100 pale Igalula Lakini pia pale Igagala zimekwenda na nikwenda ujenzi wa pale Suasua, lakini nenda pale nikauwasha moto, wananchi wa Igagala nafikiri nafahamu. Sasa kwenye hili la barabara, kama meneja wa TARURA ananisikiliza na atakuwa amesikiliza ujumbe huu, basi leo hii aende, lakini kama hajanisikiliza, nikimaliza kipindi hapa nitamtaka afike kutazama, sababu sisi kipaumbele cha kwanza nionyesha kwamba wananchi wanasafiri kutoka hatua moja, pointi moja kwenda pointi nyingine, nukta moja kwenda nukta nyingine.
Barabara nyingi.
Hatutaki mvua ziwe kikwazo, tunazihitaji sana, lakini kinapotokea kuna shida tunafanya marekebisho na matengenezo kwa haraka iwezekanavyo. Bahati nzuri njia ya Igagala hapo niona kulikuwa na mkandarasi, kwa hiyo hata marekebisho ya pale yawezekana yakawa ni mepesi. Kwa hiyo nimwahidi msikilizaji wetu nitafuatilia, nitafika maeneo hayo, lakini naamini meneja TARURA wilaya Tanganyika atakuwa ameshasikia na atanitangulia kufika ili kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi usiku na mchana, masaa 24, siku 7 kwa wiki, mpaka siku zote za mwaka. Nimuondoe shaka, tutafika.
Sasa.
Lakini pia kuna mwananchi na msikilizaji wetu ameuliza masuala ya mnada kule Mwese. Tuna mnada mkubwa pale Sibwesa. Yes, ndio ni mnada tunao mkubwa, lakini pia nafahamu kama atakuwa anakubaliana na mimi kwamba kuna wakati wananchi wanauza mifugo yao pale Manyoni, nafahamu kuna wakati wanauza pale Kapanga, lakini ni swala tu ambalo ni la kupanga na kurekebisha kama ilivyo Kapanga pale. Kapanga tumeshakaa vikao, tumeshafanya mkutano wa hadhara mimi pamoja na wenzangu, lakini pia tuliwaomba wananchi na serikali yao ya pale watenge eneo, sababu tumeona Kapanga ni eneo moja, sisi tumechukua eneo la kimkakati kujenga masoko ya kisasa. Kwa hiyo wananchi wa Kapanga, ni taarifa nilizo nazo, tulipokuwa tumeachia, wameshatenga eneo na mkurugenzi anafanya na timu yake kuandika andiko la ujenzi wa soko la kisasa pale kijiji cha Kapanga, na ile ni kata ya Katuma. Hivyo soko hilo litabadilisha sana eneo lile, kwa sababu ni eneo ambalo wananchi wanalima kwa wingi mazao mbalimbali. Kuna pamba ya kutosha, kuna mahindi ya kutosha, kuna kila kitu, kuna mpunga, kuna yani Kapanga kweli panakuja kama ni senta kubwa ambayo inakuwa kwa kasi. Na msimu huu uliokuwa msimu wa mahindi tuliona mizigo ilivyokuwa mikubwa, lakini pia wanapokea mizigo kutoka Katente, kutoka Kalaria kule.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Kapanga tumeshabainisha eneo kwa ajili ya ujenzi wa soko la mazao.
kwa maana hiyo hata huu mnada ambao mwananchi ametoka kuuliza kama wakihitaji na mkakaa mkaratibu vizuri mnaweza mkaruhusu pale.
Mnada wa Sibwesa ni tarehe 25, lakini pale Kapanga kuna mnada tayari wa tarehe 24, kwa sababu wanafika watu wanauza pale, hatai kwenda mbali Sibwesa, anauza pale, na kunawezekana naelewa kwamba huenda wanauza kwa bei ambayo mtu anayenunua akiwa pale Kapanga ananunua kwa bei ya chini kidogo, naye akauze kule Sibwesa. Yawezekana kuna jambo kama hilo. Kwa hiyo sisi hatuzuii huduma za kijamii kuwasogelea wananchi, na ndio maana tumeruhusu minada hiyo ambayo inawasaidia kupunguza mwendo wa kutembea. Kadhalika kama pale Manyoni tumeshuhudia mwenyewe, tumeshuhudia, na sisi tunasema serikali za vijiji zitenge maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwao. Hilo halina ugomvi, halina mizengwe, tayari liko ndani ya utekelezaji, ni kutenga tu maeneo.
Sawa.
Na katika hilo ndo maana Mheshimiwa Rais anaelekeza mipango ya matumizi bora ya ardhi. Na tukishafanya hivi, tuombe wananchi sana wanapokuwa wameipitisha waisapoti na iingie kwenye utekelezaji. Tenga maeneo ya minada, tenga maeneo ya zahanati, tenga maeneo kwa ajili ya michezo. Yote hayo ni majukumu ambayo tunayasisitiza.